Basi sawa, baada ya mchezo wa hivi majuzi ulikuwa ni wa kombe la FA Azam Sports Federation Cup, Young Africans wakati wakionyesha kandanda safi kabisa kunako dimba la Taifa jijini Dar es Salaam, lakini gumzo likageuka kuwa mchezaji Bernard Morrison ambaye alizungumzwa sana na kufananishwa na wachezaji wengi akiwemo Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, na wengi wakimbeza Chama wakidai kwamba Morrison ni hatari zaidi, ikiwa ni mara baada ya klipu yake ya kutembea juu ya mpira, ikiwa ndio ilikuwa klipu bora na maarufu mitandaoni, ikionyesha kile alichokifanya kama moja ya tukio zuri sana, lakini kwa kocha wake ilikuwa sio taarifa kwake. Kwa hiyo yote kwa yote, karibu sana kupitia hapa moja kwa moja Dream Online TV, ikiwa ni taarifa mbalimbali ambazo zimeweza kujiri na naamini unafahamu vizuri kuhusiana na kile ambacho kilichukua nafasi, na ninayo taarifa sasa ambayo kocha Luke ambaye ni kocha mkuu wa Young Africans, yeye ameweza kuweka bayana hisia zake, lakini yote yakiwa ni heri na naamini utapokea vizuri. Kama bado huja subscribe, ni kukaribishe uhakikishe kwamba una subscribe, na kama tayari nikwambie shukrani sana, ukaribishe wengine, unganika nao mpate taarifa mbalimbali. Kocha wa Young Africans Sports Club Luc Eymael amesema hakuvutiwa na kitendo alichokifanya mshambuliaji wake Bernard Morrison cha kutembea juu ya mpira katika mchezo wa kombe la FA dhidi ya Tanzania Prison wa Jelajela. Kocha huyo Mbelgiji amesema Morrison aliwakosea heshima wapinzani wao ambao katika mchezo huo alifunga bao la mkwaju wa penati na kutengeneza la pili lilofungwa na Ipe, wakati Young Africans ikiibuka na ushindi wa bao 2-0. Hapa anazungumza kwa uchache kati ya yale ambayo hayakumvutia kwenye pambano hilo, lakini pia unaamini kuna kipi kingine kilicho nyuma ya pazia ama nyuma ya taarifa hii?
Oh. I don't like. I just told him that I don't like showboating. The name in English is showboating. I know that the fans like that. I told him I don't like that. I told him don't do that anymore. So if you do that, do that at the last minute, because I don't like people who are mocking about other people. I don't like, really, I don't like. If it was in Europe, he should get a big tackle on him. You know, it's dangerous. Do that in Liverpool. Is Mohamed Salah doing that?
No.
Is Sadio Mane doing that?
No.
So, you know, I told him, you are Bernard Morrison. If guys like Mane, Salah, Messi, okay, I know in Africa you like that, but I don't like when we mock about people. You know, I don't like. I told him, I know it's funny for the people, it's not good. For me, it's not respecting the opponent.
For so long, coach.
Me, penalty on Morrison after. Then after that, the vision of Morrison, huh, with the assist for Onyekpe, is fantastic. Yeah. Yeah. About Kelvin, you have to know that he stayed away from training during 6 days. 6 days. He say running stomach, and during 6 days his phone was off. So we couldn't contact Kevin to go to Singida, we couldn't contact him. Against Azam, just before the game, he said, I cannot play, I have running stomach. Okay?
Yes.
Then after, happened what it happened during 5-6 days, the phone was completely off. So he came back at the training, he said, I'm feeling better now, you know?
Yes.
So people have to understand that we have to go everybody in the same direction. I don't play with name, I play with a team. Nobody is more important than the team, you know? And when Luc Eymael will leave Yanga will still be there. So, you know, when the players leave, Yanga is still here. So, you know, that's the first question. Second question, you talk about Molinga and Ikpe. I think Molinga didn't play too much well today. I think he had a small, not injury, I don't know how you say, small pain, something was disturbing him, you know, avoiding to run.
Yes.
Plus certainly mentally the goal he missed, you know, 1 + 1 equals 2. And it's why I bring Ikpe and ask him to run in the space like we prepare in the training session and tactically.
Because we knew that the opponent will follow our players. You see how many times Morrison going inside to attract the fullback inside. I asked also Molinga to come to attract the center back so we can run there and put the ball in the space. That's what we prepare and what we did. Ikpe did it better today because he was completely fit, I think. Yeah? He scored a second goal last time again. It's not a fantastic goal, huh? It's not like, well, but okay, it's goal, you know. You have to be there to push the ball in the goal, you know. Like in Singida, it's the same thing. He's not there, it's no goal. So it's important. Goal is goal. You can clear like here, or dribbling 10 players, it's the same thing. Huh? You know? But again, time since I'm here that we don't concede a goal. So that's improvement, small improvement. You tell me you're playing good soccer. Already against Azam, for me we play better than Azam. But we didn't score. And we made a mistake and we concede. Finally, Azam won 1-0. In 2 months, you will not think how we play. You will think, Yanga has been beaten again Azam. Azam won and Yanga 1-0. Yesterday for me, we had the performance, the good brand of soccer, like in Singida, like against Azam, like the first game, 40 minutes, and we score goal. And thirdly, we didn't concede for the first time.
Alicheza vizuri sana, lakini sikuvutiwa hata kidogo na kitendo alichokifanya cha kuwakosea heshima wapinzani wetu. Nilishangaa kuona mashabiki wakimshangilia, ni upuuzi ule. Sikuvutiwa nao na nimweleze hilo. Kocha huyo Emi ambako alieleza huwezi kukuta washambuliaji wakubwa duniani kama Sadio Mane wa Liverpool akifanya upuuzi ule, hata kama klabu yake au taifa lake analolichezea likiwa linaongoza kwa tofauti ya mabao ama mkubwa wa mabao. Lakini mechi ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup dhidi ya Tanzania Prison ilikuwa ya pili kwa Bernard Morrison ambako kucheza Young Africans, na kwanza ulikuwa wa ligi kuu Tanzania bara ambao Young Africans iliibuka na ushindi wa bao 3-1 dhidi ya Singida United. Katika mchezo wake wa kwanza alitengeneza mabao mawili ya Young Africans huku akitembea juu ya mpira kama alivyofanya kwenye mchezo wa pili dhidi ya Tanzania Prison wa Jela Jela, moja kati ya pambano lililokuwa la kuvutia na lililochukua gumzo kunako mitandao mbalimbali, ikiwa ni tambo za hapa na pale za mashabiki wa pande zote hizi mbili. Nazungumzia upande wa Simba, lakini pia upande wa Young Africans ambao ndo waliokuwa wamiliki wa furaha kwa wakati huo, lakini wakionekana kama Simba sasa wakianza kufukua mafaili mbalimbali kila kona, na kocha Sven Vandenbroeck mwenyewe, namzungumzia kocha mkuu wa Simba, naye aliweza kuzungumza baada ya kupata wakati wa kuulizwa akiwa kwenye mazoezi kwamba anazungumziaje aina ya shibobo ambayo inachezwa sana Afrika ya Kusini aliyoifanya Bernard Morrison, akiambiwa kwamba ni mchezaji mpya wa Young Africans. Kipi alichokiona katika pambano hilo kitaalamu? Akazungumza kwamba sio jambo la kushangaza wala sio jambo la ajabu. Wako baadhi ya wachezaji wanaweza kufanya, lakini mara kadhaa mchezaji anayefahamu nini kilichoko uwanjani mara zote hutafuta goli. Ndiyo maana wachezaji wangu nimeanza kuwakataza vitu kama hivi ambavyo havina maana. Kwangu mimi sioni msaada wake, lakini kwangu mimi pia sioni kama ni jambo la heri kuweza kuwakebehi wapinzani wako, haileti picha nzuri. Lakini kwa hilo pia niseme nawapongeza Yanga kwa kupata mchezaji mzuri, lakini anahitaji kuweza kutulizwa. Haya anayoyafanya yana muda wake, labda ikiwa ni kwenye maonyesho au sehemu nyingine, lakini sio kwenye mechi serious kama hizi. Mabeki ambao ni wakorofi wana uwezo wa kukuvunja na kukuharibia hata karia yako. Kwa hiyo kwangu sioni kama ni jambo jema kwa mchezaji, kwani na uwezo hata ikampoteza. Haya ni baadhi ya machache ambayo ameyaeleza kocha Sven Vandenbroeck wakati alipoulizwa kuhusiana na mchango wake kwa mchezaji huyo, namna alivyoona, lakini pia namna ambavyo klipu hiyo imesambaa, furaha ya mashabiki ambayo ina uwezo ikazima ndoto yako ya soka kwa maisha yako yote, lakini pia ikazima namna ambavyo unatamani kufikia mbali zaidi ukashindwa kufika. Kwa hiyo Bernard Morrison Nadhani hata kama aliyozungumza mwalimu wake, nazungumzia kocha Luki, nadhani inaweza ikabadilisha kidogo, tukashuhudia moja kati ya michezo tulivu. Naamini ule wakati aliotumia na alikuwa kwenye lango la wapinzani angeweza kuutumia pia kuweza kusogea ndani ya box na kuweza kuwapatia matokeo timu ya Young Africans ya zaidi ya pale alipokuwa, kwa kwamba alikuwa akiongoza 2 na hivyo alihitaji matokeo zaidi kwa sababu haijapata ushindi mnono tangu nimeanza kufuatilia michezo mbalimbali hapa Young Africans. Hakuna matokeo ambayo unaweza ukasema yametisha sana, ikionekana ni 2-1, 3-1, 2 na 1 ndio matokeo ambayo yamekuwa kwao, na sare ndio matokeo yaliyokuwa kwa siku za hivi karibuni. Lakini yote kwa yote ni kwamba hayo ndo maoni ya kocha Sven Vandenbroeck kuhusiana na kile alichokifanya Morrison, lakini pia namna ambavyo alimtazama na kuweza kumsifia kwamba ni miongoni mwa wachezaji wazuri, lakini anahitaji kupunguza baadhi ya vitu, na ningekuwa kocha wake, alinukuliwa akisema kwamba ningekuwa kocha wake nadhani ningemuelekeza na angenielewa, kwani naamini ni mtu mwelewa, kwani anaonekana ni mtu mzima na mambo kadhaa kuelewa inakuwa ni rahisi. Hii imekuwa ni furaha kwa mashabiki, lakini haikuwa furaha kwa kocha ambaye ni mtaalamu wa soka, ndiye anayemfunza, ndiye aliyeko chini yake. Kwa hiyo kulikuwa na namna ya kutokuelewa kile alichokifanya, akizungumzia baadhi ya wachezaji kina Lionel Messi, kina Sadio Mane kutoka Liverpool ambaye kwa sasa pia amepata majeraha na huenda akakosekana kwenye michezo kadhaa ya hivi karibuni. Kwa hiyo yote kwa yote, nadhani ni kwa kiasi gani hili limeweza kujidhihirisha kwamba ni kweli kwamba alicheza mchezo mzuri ambao uliwafurahisha ama ulinyanyua majukwaa, lakini kwa upande wa kiufundi mwalimu yeye alikataa na aliweka bayana kama ambavyo nimekusikilizisha kile alichokizungumza, ikiwa ni mara baada tu ya mchezo dhidi ya Tanzania Prison, nazungumzia wajelajela. Baada hapo wanajiandaa na mchezo wao mwingine ikiwa tayari wamepangwa kwenye kombe la Azam Sports Federation Cup dhidi ya Gwambina kutokea kule Misungwi, na watakutana kwenye pambano hilo ambako Young Africans ni kama watakuwa wenyeji kwenye pambano hili, lakini kwa upande wa Simba wenyewe watawafuata Stand United kule Shinyanga Kambarage pale ambako walishindwa kupata matokeo dhidi ya Mwadui, wakaja wakayapata matokeo dhidi ya Mwadui jijini Dar es Salaam kunako dimba hili la Taifa. Mimi naitwa Kevin Nova, tuungane nami wakati mwingine tena panapo majaliwa na uhai ya Mwenyezi Mungu katika taarifa nyingine ambayo tutakuwa tumejaliwa kwa wakati huo, na baada hapo tutakuwa sehemu salama na sahihi ya wapokeaji wa taarifa mbalimbali zinazoendelea kuchukua nafasi. Kama umesubscribe nikwambie big up sana, lakini kama bado wakaribishe wengine na kisha una subscribe na kutengeneza mazingira mazuri pia ya kuwa familia kubwa sana ya Dream Online TV.